Ningependa tena kuwakaribisha sana kwenye semina yetu ya leo ambayo imeletwa na Vertex International Securities, na mada iliyopo mezani ni kufahamu kuhusu uwekezaji katika hati fungani. Ningependa tena kuwakumbusha kwamba kutokana na kikao nani iliyopita, wadau wengi wameomba kwamba tuweze kurekodi. Kwa hiyo kikao hichi kitakuwa kinarekodiwa kwa ajili ya kujifunza baadaye baada ya kikao hichi. Leo tutakuwa na wazungumzaji watatu. Tutakuwa na Bwana Beatus, tutakuwa na Bwana Ahmed na tutakuwa na Bwana Lawrence. Na wote hawa ni manguli kabisa kwenye upande wa uchumi na kuwekeza kwenye bond na stocks na shares. Kwa hiyo tupo katika mikono salama ya kuweza kujifunza kabisa kuhusiana na jinsi gani tunaweza tukawekeza kwenye hati fungani na soko la hisa. Na pia mnaweza mkashare hii link kwa mtu ambaye unaona kabisa atakuwa interested kujiunga na mada hii, aweze pia naye kujiunga kupata kitu. Karibuni sana. Basi sawa, semina yetu inaenda kuanza rasmi, na ningependa tena kurudia, tuna wazungumzaji watatu ambao watakuwa ni Mr. Beatus kutoka Vertex, Mr. Ahmed kutoka Vertex na Mr. Lawrence ambaye yeye naye ni mbobevu katika soko la hisa na uchumi, naye ametoka Lace Security Limited. Sasa kwa kuanza, ningeomba kumkaribisha Bwana Beatus kidogo uweze kwa faida ya watu ambao ni wapya kabisa katika jukwaa hili kuweza kujua Vertex ni nani na anafanya nini, alafu tutaendelea baada ya hapo. Karibu sana Mr. Beatus.
Asante sana moderator. Kwa wale ambao wanajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, kwa majina naitwa Beatus Mlingi. Mimi ni maneja wa utafiti kutoka Vertex International Securities. Basi kwa kifupi sana, Vertex International Securities ni taasisi iliyosajiliwa kihalali kwa sheria na mujibu wa kanuni za taifa la Tanzania kuweza kushughulika na masuala mazima ya uwekezaji kwenye soko la hisa na mitaji la Dar es Salaam, tukisaidia pia wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwa hati fungani za serikali kwa kupitia taasisi ya Benki Kuu. Kwa takriban miaka 25 sasa, Vertex International Securities imekuwa ikishauri umma wa Kitanzania, lakini pia wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali duniani kuweza kuwekeza kwenye hati fungani na hisa kwa yale makampuni ambayo yamesajiliwa na soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini pia Vertex International Securities ni washauri wa masuala ya kibiashara, hasa pale unapotaka na wewe kusajili hisa au kampuni yako kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Basi hatua kwa hatua Vertex International Securities inasaidia taasisi kama hizo ili kuweza kupata usajili wa hisa zao katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Vertex International Securities pia, kama wale ambao ni wafuatiliaji wazuri, mmeona kwamba ni mmoja kati ya washauri walioshiriki katika mchakato mzima wa kuweza kupata hati fungani ya Tanga UWASA ambayo leo hii iko imepelekwa kwa umma kwa ajili ya wale wawekezaji ambao wangependa waweze kuwekeza kwenye hati fungani hiyo. Basi Vertex International Securities inaweza pia moja ya huduma zake ni kusaidia taasisi za umma na binafsi kuweza kutoa hati fungani na hatimaye kuweza kusajili hati fungani hiyo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, Vertex International Securities ni mshauri wa masuala ya uwekezaji. Pia ni mmoja wa watendaji waandamizi kabisa na mawakala wa wale wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye hisa na hati fungani za serikali, lakini pia na za taasisi mbalimbali. Kwa hiyo leo hii mko hapa mkiwa kwenye mikono salama kabisa kama alivyosema moderator, kwa maana ya kuwepo katika moja ya wengi ambao wanategemea na wanaelimika na wanafaidika kupitia huduma zinazotolewa na Vertex International Securities. Asante sana bwana moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa pia kukumbusha jukwaa kwamba kama una swali lolote unaweza ukauliza kwenye uwanja wa message, unaweza ukauliza swali lako hapo na pia nitasoma. Lakini pia kama ungetaka kuzungumza unaweza ukanyosha mkono pia na utapewa na nitakuruhusu kutegemeana na ni sehemu gani ambapo tunazungumzia kwenye mada yetu tunavyoendelea. Kwa kuendelea ningependa kumkaribisha Mr. Ahmed. Karibu sana Mr. Ahmed.
Asante ndugu moderator, habari ya mchana kwa wasikilizaji wote. Naitwa Ahmed Nganya, ni manager wa ushauri Vertex. Kwa hiyo kama alivyoeleza ndugu Beatus, hii ni semina yetu ya pili katika huu mwendelezo wa semina zetu kwa wawekezaji na jamii kwa ujumla kuhusiana na haya mambo ya kuhusu uwekezaji katika hisa, katika hati fungani. Kwa hiyo kwa kifupi labda nigusie wiki iliyopita kuunganisha alichokisema Beatus. Wiki iliyopita tulizungumzia uwekezaji katika hisa, tukazungumzia na uwekezaji katika hati fungani, na pia tukazungumzia hati fungani ambayo ipo kwa kipindi hichi inayouzwa, hati fungani ya Tanga UWASA. Kwa hiyo kama alivyosema ndugu moderator, leo tutazungumzia kuhusiana na hati fungani. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana na asanteni kwa kujiunga, na tunatarajia mtajifunza vitu vingi na sisi pia tutapata maswali mengi ambayo yatapelekea tuweze kuwashauri vizuri zaidi. Karibuni sana.
Asante sana Mr. Ahmed. Ningependa pia nimkaribishe mbobevu wa uchumi Mr. Lawrence. Karibu Mr. Lawrence. Jitambulishe
Yeah, sawa, asante sana. Naitwa Lawrence Mlaki, ni mkurugenzi wa kampuni ya Lace Securities. Sisi Lace Securities tunashauri sana sana watu jinsi ya kuwekeza kwenye different asset classes kama vile treasury bond, kama hizo shares, wote tunafanya huko. Lakini pia tuna jukwaa letu na wenzangu linaitwa Let's Talk Finance, ambalo tunakuwa tunawafundisha sana watu masuala ya uwekezaji. Tunakuwa tuna semina zetu ambazo tunazifanya mara 4 kwa mwaka. Lakini other than that, hayo ni zaidi, lakini nategemea tuwe na very very fruitful discussion ambayo tunaweza tukaeleweshana zaidi masuala ya uwekezaji, lakini pia tunategemea maswali pia kutoka kwenu pia zaidi. Sawa, asante sana.
Asante sana Mr. Lawrence. Sasa ningependa Mr. Beatus, karibu sana. Tukumbushe kidogo kwa wale ambao hawakuwepo kikao chetu cha nyuma ni kitu gani tulizungumzia. Karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli nipende kuwapongeza wale waliokuwa nasi wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni semina mazungumzo yetu ya kwanza, na ilikuwa ni kwa kweli ilipendeza.
Tulijifunza kwa kifupi tu na kwa uchache uwekezaji ni nini na namna gani mtu anaweza akawekeza kwa faida ya baadaye. Tukazungumzia pia uwekezaji katika hisa, huu ni uwekezaji upi? Na tulipata kufahamu nani anaruhusiwa kununua hisa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Pia tukazungumza kwa kifupi kuhusu faida za hisa na tofauti gani iliyopo kati ya hisa na hati fungani. Tukapata maswali ambayo yalikuwa yanahusu upatikanaji wa hati fungani, upatikanaji na pia hati fungani ya Tanga UWASA ni hati fungani ya aina gani na ni nani anaweza kuwekeza katika hati fungani hii. Basi kwa kifupi tu ndugu moderator, hayo ndio yalikuwa mambo makuu ambayo tuliweza kuyaongelea katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo karibuni, nitegemee leo pengine tutazungumza kwa mapana zaidi na tutaingia ndani zaidi ili sio tu iwe mwendelezo wa yale tuliyojifunza wiki iliyopita, bali kwa wale wapya wawe kama vile hawajakosa chochote, lakini na kuweza kuelewa kwa upana zaidi na hatimaye tuweze kuona mkitutembelea ofisini kwetu tukipata maswali mbalimbali kupitia kwenye platforms zetu za mtandaoni za kijamii na kupata simu kwa wale ambao watakuwa wanaona wako tayari kuanza safari ya uwekezaji. Niwakaribishe sana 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 tena na nikushukuru sana moderator. Asante sana.
Asante sana Mr. Beatus. Pia ningependa kuwakaribisha wadau wetu waliojiunga leo. Tutakuwa tunauliza maswali fulani kwenye uwanja wetu wa message hapo ili kupata taswira ya mjadala ya kikao hichi tunachokifanya kwamba ni upande upi tuegemee sana ili kuweza kuwawezesha kuelewa zaidi katika hivi kitu kinachoendelea sasa hivi. Sasa kwa kuendelea, Mr. Lawrence, tungependa kujua kuna tofauti gani kati ya kuwekeza kwenye hati fungani na kuwekeza kwenye biashara nyingine hizi? Tofauti ni nini?
Sawa. Asante sana. Asante sana. Kwanza ni labda nashukuru sana kwa hiyo kwa kuanza na huu mjadala. Niseme tu mara nyingi hati fungani ina operate kama security fulani. Nikimaanisha security namaanishaje? Ni kwamba unawekeza kwenye hati fungani, lakini unaweza ukatumia ile hati fungani kwenda nayo benki kwenda kukopa. Sawa, unaweza ukaenda kuombea nao mkopo kirahisi, lakini ile hati fungani yako uliokuwa nayo inaweza kawa labda miaka 10, miaka 20, miaka 15, unategemea. Unaweza ukaiuza, yani it's easily transferable. Unaweza ukamuuzia mtu mmoja, nikatoka nikamuuzia Ahmed, nikamuuzia Beatus, nikamuuzia mtu mwingine yeyote, ile hati fungani. Lakini kwenye upande wa biashara, ukishakuwa na biashara huwezi kusema una biashara alafu unatumia ile biashara kwenda kuombea mkopo. Hapana, benki atakwambia tuletee security, kitu ambacho hakihamishiki kama land au kama nyumba, ndio uweze kuombea nao mkopo. Kwa kuna utofauti hapo. Lakini biashara ukishakuwa nao, biashara ni ya kwako. Very few people wanakuwa na biashara alafu anataka kuiuza baadaye, hapana. Lakini kwenye biashara pia tusisahau, wewe unaifanyia kazi biashara. Wewe you are working to get the income kwenye ile biashara. Kwenye hati fungani wewe unawekeza, alafu money inakufanyia kazi wewe, money works for you. Kwa hiyo hela inakufanyia kazi wewe, na hapo ndo unajitahidi uje kutengeneza kitu kinaitwa passive income. Passive income ni income ambayo unaipata wewe bila kufanya shughuli yoyote, yani bila kufanya kazi yoyote. Na watu wanavyozidi kwenda kwenye uzee, wanabidi wawe wanatengeneza hizi passive income kwa sababu ya maisha baadaye. Lakini kwenye biashara wewe, kuna watu kwenye biashara hawawezi, they have to be in the business ili biashara isogee mbele, yani hawezi kulala, lazima awepo pale kwenye biashara. Lakini pia rate au interest au unazozipata kutoka kwenye hati fungani ziko very competitive, yani ni nzuri.
Sawa, eh? Unajua unawekeza hela unapata asilimia 15.49 kwa mwaka bila kufanya kazi, sio yani ni hela nzuri, ni rate nzuri. Lakini kwenye hati fungani unakuwa kama unajitengenezea saving, kwa sababu ni mode of saving. Kwa hiyo una uhakika kuna cash flow ambayo unaijua kabisa kwamba mimi nina hati fungani yangu, kila baada ya miezi 6 inalipa kiasi hichi. Lakini kwenye biashara hujui cash flow yako. Leo biashara imekuwa nzuri, umepata hela, kesho biashara inaweza kaporomoka. Kwa hiyo hakuna yani certainty yake kuna uncertainty kwenye biashara pia. That's ninachojaribu kusema kingine. Lakini kwenye hati fungani volatility hakuna. Volatility inamaanishaje? Kwa mfano ukiwekeza kwenye shares, shares zinapanda na kushuka sana. Sawa, leo shares ya kampuni fulani inaweza kawa 200, kesho ikapanda ikawa 500, kesho ikashuka ikaporomoka. Hivyo kwenye hati fungani ukiweka, kama umeingia makubaliano, let's say umeingia ni corporate bond, labda ni hati fungani ya makampuni au hati fungani za serikali, za government, zinakuwa rate ni vile vile fixed. Kwa hiyo kuna utofauti wa hapo sana sana. Asante.
Asante sana Mr. Lawrence. Kwenye uwanja wa message Rose Kavishe ameuliza, naomba kujua kuhusu hati fungani za Tanga UWASA. Ningependa kuelekeza hili kwa Bwana Ahmed. Karibu. Ni nini faida za kuwekeza kwenye hati fungani na pia yani kwenye Tanga UWASA, na kwa wale ambao hawakuwepo nyuma, ningependa uweze kutueleza kwanza Tanga UWASA ni nini, alafu kuna faida gani kwenye kuwekeza katika Tanga UWASA? Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana ndugu moderator. Kwanza nipende kumpongeza Lawrence kwa maelezo mazuri. Amefanya swala langu lilokuja liwe rahisi kulielezea. Kwa hiyo kama ambavyo ndugu Lawrence ameelezea kuhusiana na hatifungani, kwa hii hatifungani ya Tanga UWASA ni hatifungani ambayo inaletwa na mamlaka ya maji ya Tanga. Kwa hii ni hatifungani ya kipekee kwa sababu ndio hatifungani ya kwanza ambayo imekuwa inaletwa na mamlaka ya maji Tanzania. Lakini pia ni hatifungani ya kijani, kwa hiyo ni hatifungani ambayo inajali mazingira. Kwa hiyo hii hatifungani imekuja kutokana na mpango wa serikali yetu wa kuwa na mpango wa tunasema alternative finance, tunasema alternative development finance, kuwa na mpango wa mbadala kwa ajili ya kufadhili miradi ya maendeleo. Kwa hiyo wamekuja na mpango huu ili manispaa na taasisi nyingine za kiserikali zisitegemee serikali kuu kuweza kupata fedha kwa ajili ya kujiendesha na kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo hatifungani ya kwanza hatifungani ya Tanga UWASA imekuwa ni hatifungani ya kwanza ya namna hiyo na hatifungani ya kwanza ambayo imetokana na mpango huo. Kwa hiyo hatifungani ya maji ya Tanga UWASA kwanza ni hatifungani ya miaka 10. Kama mzungumzaji aliyepita ndugu Lawrence alielezea, hizi hatifungani zinakuwa na miaka. Kwa hiyo itakuwa ni hatifungani ya miaka 10, lakini pia ni hatifungani ambayo mwekezaji akinunua atapata riba ya asilimia 13.5 kwa mwaka. Chukulia mfano umenunua hatifungani ya milioni 1, milioni 10, utapata shilingi milioni 1,300,000 kwa mwaka, ambao atakuwa anailipa nusu nusu mara mbili. Kwa hiyo mwekezaji ambaye atanunua hatifungani atatarajia kupata kiasi hicho cha riba. Lakini kingine kikubwa, hii hatifungani ukinunua unaweza ukaitumia kama dhamana yako kwa ajili ya kujipatia mkopo benki. Lakini ni hatifungani ambayo unaweza ukanunua kwa ajili yako wewe, au ukanunua wewe pamoja na mwenza wako, au unaweza ukanunua kwa ajili ya watoto. Na pia kikubwa zaidi, ukinunua hii hatifungani utakuwa unaweza ukaiuza baadaye, sio lazima ukae nayo kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo hatifungani imekuja kwa ajili ya mamlaka ya maji ya Tanga, ina mpango wa kuendeleza miradi ya maji ya mji wa Tanga. Na ifahamike kwamba hii mamlaka ya maji ya Tanga ni miongoni mwa mamlaka za maji Tanzania zinazofanya vizuri vizuri sana. Kwa hiyo ina ufanisi wa karibu 97%. Kwa hiyo anachotaka kufanya sasa hivi ni kubadilisha miundombinu, kwa sababu miundombinu mingi iliyokuwepo sasa hivi ni miundombinu ya zamani iliyojengwa katika miaka ya 70 na 80. Kwa hiyo pesa zitakazopatikana zitatumika kwa ajili ya kurekebisha miundombinu hii, lakini pia zitatumika kwa ajili ya kuunganisha pia wateja wengine wapya.
Na pia hii mamlaka ya maji ya Tanga UWASA ndio ya kwanza Tanzania kuja na mfumo wa kulipia maji kabla, yani prepaid. Kwa hiyo mita zake zitakuwa ni kama za luku. Kwa hiyo pia hiyo itapelekea kwamba ufanisi utazidi kuongezeka kiasi kwamba watumiaji hawataweza kutumia maji lakini mpaka uwe umeshalipia. Kwa hiyo ukinunua hii hatifungani ya Tanga UWASA, pamoja na kwamba utapata faida, lakini pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia maendeleo ya nchi na wamechangia upatikanaji wa maji, kwa sababu Tanga UWASA inalenga maji yaweze kupatikana kwa masaa 24 siku zote za wiki kwa ajili ya wakazi wa Tanga na viunga vyake. Lakini pia utakuwa umechangia kuboresha mazingira, kwa sababu nyinyi ni hatifungani ambao mpango wake wa maendeleo umejali ubora wa mazingira na kulinda vyanzo vya maji na misitu. Kwa hiyo kwa kifupi, hatifungani ya maji ya Tanga UWASA ni hiyo. Kwa hiyo na kipindi hichi ndio hatifungani ya Tanga inauzwa, imeanza kuuzwa tarehe 22 mwezi wa pili na itakomea kuuzwa tarehe 4 mwezi wa 4. Kwa hiyo kipindi cha kununua ni hiki. Ningewashauri watu wote ambao wanataka kununua wachangamkie fursa hii kwa kipindi hichi, wawasiliane na sisi Vertex, tutawapa utaratibu wa namna ya kununua. Na utaratibu ni rahisi zaidi, unajaza fomu tu, unatoa na kopi ya kitambulisho, unalipia na hela, basi unaweza kununua. Asante ndugu moderator, na natarajia kutakuwa na maswali zaidi.
Naomba niongezee kidogo moderator, kama unaniruhusu kidogo, nusu sekunde.
Karibu, karibu Mr. Lawrence.
Hapo pia kwa kuongezea kwa Ahmed, ametoa maelezo mazuri sana. Pia hii Tanga UWASA ukiangalia bondi ya miaka 10 ya kibenki kuu inatoa karibia 11.44%. Lakini hii bondi ya Tanga UWASA nayo is a 10 year water infrastructure bond ya miaka 10, lakini inatoa 13.56%. Kwa hiyo in terms of ile gawio au zile riba, huku kupo pazuri zaidi kuinvest compare mtu akainvest kwenye kule zile bond za benki kuu na government. Asante sana.
Asante sana Mr. Lawrence. Kwa Mr. Ahmed, binafsi mwenyewe pia nimesikiliza na nimeelewa vizuri, natumaini pia na dada Rose utakuwa umepata majibu. Mr. Ahmed, ningependa kujua kutokana na maelezo uliyotuambia ya miaka 10 ya hii hati fungani ya Tanga UWASA, je, kuna manufaa gani kwa watoto au familia ili mtu kuwekeza kwenye hati fungani? Inaweza ikarithiwa au ina faida gani kwa watoto? Kwamba mzazi anaweza kumnunulia mtoto au inakuwaje hapo ili mtu ajue kwamba anafaidika vipi hapo?
Sasa asante sana kwa swali zuri. Kwanza niongezee katika maelezo yangu ya awali, kiwango cha chini cha kununua hii hatifungani ni shilingi 500,000. Kwa mtu asije akafikiria labda inabidi niwe na mamilioni ya hela, ni kuanzia shilingi 500,000 tu za Kitanzania. Kwa hiyo nimezungumzia kuhusiana na kumnunulia mtoto kwa sababu tunafahamu kwa watu ambao tuna familia, wengine wanaopanga kuwa na familia, mtu anafikiria mbali zaidi kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu siku hizi mambo mengi yamebadilika. Unafikiria elimu ya watoto, unafikiria labda watoto wengine watakuwa na mawazo yao binafsi, wanataka kuanzisha biashara, wataanzia wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hii hatifungani ni miongoni mwa asset unazoweza kuwa nazo, jambo la kwanza hii inarithika. Kwa hiyo ukimiliki hatifungani moja kwa moja warithi wako wanaweza kunufaika nayo, ikitokea kwa bahati mbaya kwamba wewe haupo tena. Ni mfano kama umeacha fedha benki au umeacha pesa au umeacha rasilimali nyingine. Lakini kingine zaidi ni kwamba kuhusiana na watoto, tuseme chukulia mfano una watoto wawili ambao umepanga baada ya miaka fulani wakianza chuo labda ukawasomeshe nje ya nchi. Kwa hiyo unaanza kupiga mahesabu, ukija kwetu tunakusaidia, unapiga mahesabu kwamba kiasi gani ambacho utakachohitaji. Kwa hiyo tutakushauri uwekeze. Kwa hiyo kama unawekeza katika hii hatifungani ya Tanga UWASA, pia ukituuliza kiasi gani niwekeze ili niweze kufikia kiwango hicho cha hela kwa ajili ya kulipia mahitaji ya watoto wangu, tutakushauri pia. Kwa hiyo kuhusiana na swala la watoto na familia, kwanza hatifungani inarithika, lakini pia hatifungani unaweza kumnunulia mtoto kwa ajili ya mipango yake yeye ya baadaye, elimu na kadhalika. Kwa hiyo ni hivyo ndugu wasikilizaji, asante.
Asante sana Mr. Ahmed.
Nikiangalia kwenye uwanja wa maswali, Mr. Agustina ameuliza, je, mkutano huu unazungumzia bonds za Tanga UWASA pekee? Hapana. Hapa yani ni unapata kila kitu kuhusiana na uwekezaji kwenye hati fungani, kwenye bonds, kwenye kila kitu kuhusiana na issue za uwekezaji. Benita ameuliza kuna changamoto gani katika kuuza hizi hati fungani? Sasa kwa majibu hayo ningependa kumkaribisha Bwana Beatus, na ningependa kujua ni tukichanganya na hili swali la Benita, anauliza kwamba kuna changamoto gani katika kuuza hizi hati fungani. Pia sisi tungependa kujua ni hatari gani za kuzingatia kwa mwekezaji wa hati fungani. Karibu sana Mr. Beatus.
Nashukuru sana. Nimshukuru Benita kwa swali zuri sana, changamoto katika uuzaji wa hati fungani. Na nianze sasa hivi katika kipindi hichi tulichoko sasa hivi tangu tarehe 22 mwezi wa pili hati fungani hii ilipotolewa, hasa hii ya Tanga UWASA, tayari maana yake iko sokoni, lakini muuzaji hapa ni Mamlaka ya Maji Safi Tanga. Huyo ndio muuzaji kwa kipindi hiki. Kwa hiyo wawekezaji wengine wote sisi tunakuwa ni wanunuzi. Sasa ni changamoto gani ambayo muuzaji katika kipindi hiki anapata? Kwa kifupi, moja kwanza ni kuwafikia kila mtu. Tanzania ni nchi kubwa na kijiografia sio kila mahali pengine kila mwananchi mmoja mmoja anaweza akafikia huduma zile za msingi kabisa ambazo zinaweza kumfanya aweze kununua hati fungani hii. Na hii ni changamoto kwa muuzaji kwa sababu kama anaweza kuwafikia watu wengi zaidi, basi maana yake ni kwamba anaweza akauza kwa urahisi na kwa kiasi kufikia malengo kwa muda mchache zaidi. Hilo ni kwa upande wa muuzaji. Na pamoja na mambo mengine, sisi wanunuzi tunapata changamoto gani basi kwenye kununua? Upande wetu pia ni kuweza kujua kama hizi semina tunafungua watu upeo kuweza kuona kwanza umuhimu, kuona ni kwa namna gani uwekezaji huu kwao una manufaa, utawasaidia nini katika maisha yao ya siku kwa siku. Kama walivyozungumza wenzangu Bwana Lawrence na ndugu Ahmed, wameelezea kwa kina kabisa kwa nini hati fungani ni uwekezaji mzuri, lakini ni kwa nini hati fungani hasa hii ya Tanga UWASA faida zake hasa kwa kipato, kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini kwa mamlaka ya maji ya Tanga na Tanzania kama taifa kwa ujumla. Sasa kwa wewe mnunuzi, ukishanunua hapa nafikiri kuanzia tarehe 4 hati fungani hii itakwenda sasa kusajiliwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, na hapo wote tulionunua, mimi na wewe katika kipindi hiki sasa tunaweza na sisi kuwa wauzaji. Wewe unaweza ukamuuzia ndugu yako, rafiki yako na mwekezaji mwingine ambaye kwa namna moja au nyingine ameshindwa kununua katika kipindi hiki cha awali. Sasa changamoto pale ni kwamba unaweza ukafika unahitaji fedha, umeweka milioni 1 na huwezi kusubiri kwa kupata zile gawio kwa miaka 10. Kwa hiyo baada ya miaka 2 unataka kuuza na wewe. Sasa changamoto inaweza ikawa kupatikana kwa mteja kwa bei ambayo wewe ungetamani. Kama umeweka milioni 1 basi unataka kuuza upate milioni 1. Sasa kutegemeana na wahitaji kwa wakati huo, inawezekana usipate mtaji mtu ambaye anaweza akanunua kwa milioni 1 ile ile ambayo wewe uliweka. Lakini hii siwezi kusema ni changamoto ya moja kwa moja, kwa sababu unaweza ukapata mtu ambaye yuko tayari kununua kwa ziada. Kwa sababu kama alivyotangulia kusema Ahmed, ukiweka milioni 1 utapata shilingi 135,000 kwa kila mwaka. Kwa hiyo mtu anaweza akapiga mahesabu kwa miaka 10, nikiwa napata ili gawio, nikinunua bado imebaki miaka 9, nikinunua kwa milioni 1,100,000 nitakuwa sijapata hasara sana, kwa sababu hiyo nitaikusanya kwa kipindi cha miaka 10 na inaweza isiwe hasara kwangu. Kwa hiyo akainunua. Kwa unaweza pia ukapata faida wakati unaiuza kwenye soko la upili. Lakini moja ya changamoto ni kwamba inawezekana usipate mtu wa kuinunua kwa bei hiyo. Lakini changamoto nyingine ni nini? Changamoto nyingine ni kwamba unaweza ukanunua hati fungani ya Tanga UWASA leo na yule ambaye ameitoa, mamlaka ya maji ya Tanga, hatuombei itokee, lakini hatari mojawapo au changamoto mojawapo ni kwamba wewe ambaye umewekeza zile riba ambazo zinatakiwa zije kwako kila baada ya miezi sita sita kwa miaka yote 10, akashindwa kutekeleza wajibu wake huo. Hiyo ni moja ya hatari au changamoto. Sasa wewe kama mwekezaji unaweza ukaona kwamba kuna hatari gani kwa yule ambaye ametoa, kwa sababu kama tulivyozungumzia wiki iliyopita, wewe unayewekeza ni kwamba umemkopesha yule ambaye ameitoa ile hati fungani. Sasa kama tunavyojua kwenye mazingira mengine ya kawaida, unaweza ukamkopesha mdeni wako alafu akafilisika, au kwa namna moja, kwa sababu moja au nyingine akashindwa kutekeleza wajibu wake kwa maana ya kulipa deni. Hii ni moja ya changamoto, na unapoona kumetokea asilimia 13.5 kwenye hati fungani hii, ni moja ya kukuvutia na kukuonyesha kwamba hatari ambayo inatokana na uwezo wa mtoaji kulipa imezingatiwa, na hivyo mwekezaji ili asikose haki yake, basi kunakuwa na miundombinu ambayo imezingira hati fungani hii. Kama tunavyojua wale ambao tunawekeza kwenye benki kuu kwa mfano, tunajua kwamba serikali, moja ya kigezo cha kwanza ni kuweza kuhakikisha wale wawekezaji wote kwenye hati fungani zao wamelipa, na mamlaka ya maji ya Tanga ni moja ya taasisi ambazo moja kwa moja ni za serikali kupitia serikali za mkoa, za halmashauri ambayo ni halmashauri ya manispaa ya mji wa Tanga. Kwa hiyo moja kwa moja hati fungani hii utaona hatari hii kwa namna moja au nyingine imepunguzwa makali kwa sababu serikali imeidhinisha kupitia Wizara ya Fedha na Wizara ya Maji. Lakini hati fungani hii pia changamoto ya kuona hatari ya namna hii isijitokeze, utaona kwamba imemweka mwangalizi ambaye mwangalizi ni benki ya serikali ya NBC, ambaye huyu ndio anaangalia mapato yote ambayo yatatokana na mradi huu, lakini ndio ambaye pia atahakikisha kwamba kila ambaye amewekeza basi si tu atapata gawio, lakini mwisho kabisa wa mradi huu wa hati fungani hii mtapata mtaji wenu wa msingi ambao mmeweza kuuwekeza. Kwa hivyo basi changamoto kama katika uwekezaji mwingine wote, Bwana Lawrence amesema vizuri sana kwamba unaweza ukawekeza kwenye hisa bei zikashuka, unaweza ukawekeza kwenye biashara nyingine, lakini ile biashara isifanye vizuri, wateja wasiwepo na ukapata hasara. Basi kama katika uwekezaji mwingine wowote wa aina hiyo, changamoto au hatari huwa zipo, lakini tukiangalia mahususi kabisa kwa hati fungani ya Tanga UWASA, changamoto hizi zimezingatiwa na zimeangaliwa kwa kina kabisa ili kuweza kutoa imani kwa mwekezaji na kumhakikishia kwamba gawio lake atapata, na baada ya hati fungani hii kuiva, basi wote wale ambao wamewekeza watapata kurejeshewa uwekezaji wao wa msingi. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, ndugu yangu Betha, anaitwa Betha nadhani, hizo ndio changamoto za mnunuzi, lakini pia ni changamoto ambazo unaponunua unaangalia kuweza kuona, je, nikiwekeza hapa faida yangu na hatari ambazo zinazingira zimekaa namna gani, na zimeweza kupunguzwa kwa namna gani. Nafikiri nimemjibu Benitha vizuri. Moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa sana kuwashukuru watu waliojiunga kwenye jukwaa letu hili, na asante kwa muda, na tunaendelea na mada yetu. Na mada yetu ya leo ni kufahamu kuhusu uwekezaji katika hati fungani. Sasa naamini kwamba success stories ni nyingi kuliko hizi changamoto ambazo zinakuja kutokea kwenye uwekezaji. Ningependa Bwana Beatus utuambie success stories za soko letu la hisa, ambapo kidogo watu wapate kujua kwamba yani hizi changamoto zinazotokea ni rarely sana, lakini ni manufaa ni mengi, manufaa yana outweigh changamoto ambazo zipo kwenye uwekezaji wa hati fungani. Karibu sana Mr. Beatus.
Asante sana na ninashukuru kwa kunipa fursa pia nielezee na faida, kwa sababu tunapokuwa unasafiri, ukishakuwa umepima safari yako itakuwa ni ya muda gani njiani, ukakusanya chakula, maji ili uweze kufika safari yako. Lazima usikilize wale ambao wameweza kutembea hiyo safari pia, ili moja kukupa imani, lakini mbili kuona mafanikio walioyapata na changamoto zao na ni namna gani walitimiza malengo. Na katika safari ya uwekezaji yapo mafanikio kwenye soko la hisa letu limekuwa likikua kwa zaidi ya kwa takribani wastani wa 10% kwa miaka yote mitatu mfululizo kuanzia 2021, 22 mpaka 23. Na limekuwa likikua sio tu kwa wawekezaji wa hati fungani bali wawekezaji wote kwa jumla wa hati fungani pamoja na hisa. Kwa takribani tu mwaka jana tumeona karibu bilioni 400 kama sikukosea zimepita katika soko la hisa la Dar es Salaam. Tukiangalia pia soko la hisa la Dar es Salaam limeweza kuchangia kwa kupitia soko hilo kuweza kusaidia serikali kuweza kupata fedha kutoka kwa wawekezaji wa ndani kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kila siku. Tumeona sasa hivi kwenye soko la hisa kuna kampuni takriban 28 za ndani na ya Tanzania na za nje, lakini soko la hisa limeweza kuona hati fungani kadhaa. Mwaka jana tu tumeweza kuona hati fungani tofauti tofauti karibia tatu. Hati fungani ya kijani ya CRDB, hati fungani ya Jasiri ya NMB, lakini pia kuna hati fungani nyingine ya NMB ambayo ilikuja nafikiri mwezi wa tatu kabla ya hapo, lakini kuna Sukuk Bond ambayo nafikiri yenyewe ilikuja mwaka mmoja kabla. Kwa hiyo zote hizi ni hati fungani ambazo zimetoka, watu wamewekeza na mpaka sasa hivi wameendelea kupata magawio na mpaka tunavyoongea makusudio ya uwekezaji huu ya hati fungani hizi yameweza kuendelea kutekelezwa kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa hivyo niwaambie tu hati fungani hii ya Tanga inakuja kwa namna ya kipekee kabisa, kwa sababu kwanza inakwenda kuboresha miundombinu ya maji ya mkoa wa Tanga. Kwa kuzingatia hilo, wameweka kipaumbele katika mazingira. Kwa hivyo utaona ni moja, kama Bwana Ahmed alivyosema, ni moja ya njia mbadala ya serikali kuweza kuhudumia halmashauri au wananchi wa Tanga kwa kupitia mfumo huu wa kutafuta fedha kwa kuruhusu wawekezaji mmoja mmoja kuweza kuwekeza kwenye hati fungani za namna hii. Kwa hiyo mimi napenda niwatoe hofu wawekezaji wote. Uwekezaji kwenye hati fungani ni moja ya uwekezaji salama sana, pengine kupita uwekezaji wa aina nyingine yoyote ile. Na tukiangalia taasisi ambazo zimekuwa zikitoa hati fungani hii, mamlaka ya ambayo inashughulika na soko la mitaji na kuangalia ukuaji na mchakato mzima wa kutoa hati fungani, kuingiza sokoni, ambayo mamlaka hii ya CMSA inahakikisha Kuangalia kila nyanja ya hatari ya taasisi ambayo inakwenda kutoa. Bwana Ahmed amezungumza vizuri sana. Ufanisi wa mamlaka ya maji Tanga ni 97% na ni moja kati ya mamlaka ya maji inayofanya vizuri sana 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 Tanzania, na ndio maana ikapewa kipaumbele na kuruhusiwa kutoa hati fungani hii. Kwa hiyo utaona ni namna gani mamlaka ambazo zimehusika moja kwa moja, tukiwemo sisi Vertex kama sponsoring brokers, lakini tukiangalia benki ya NBC kama mwangalizi mkuu, BOT pia ikiwa inahusika moja kwa moja na kuangalia uwekezaji huu unavyokwenda na kuona namna gani mamlaka ya maji ya Tanga itasimamia fedha za mradi huu. Lakini tukiangalia taasisi ya kimataifa ya United UNCDF ambayo na yenyewe ni mmoja ya mdau mkubwa kabisa kwenye hii hati fungani ya Tanga, yupo akiweza kusaidia kwamba fedha hizi kwanza ziende moja kwa moja kwenye mradi husika, lakini pili, kila mwekezaji asiweze kupoteza uwekezaji wake. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba soko la hisa la Dar es Salaam na hasa soko la mitaji ni soko salama sana. Mamlaka zimechukua kila hatua ambayo inatakiwa ili kuweza kuona hatari ya kupoteza uwekezaji zimeondolewa na zimepunguzwa kwa kiwango cha chini kabisa. Na kwa hivyo mimi ni washawishi, mimi mwenyewe nitawekeza. Kwa hiyo wale ambao wana wasiwasi, mimi niwatoe wasiwasi, karibuni. Nafikiri nina imani kabisa kwamba mamlaka ya maji ya Tanga imekuja na hati fungani hii na mpaka sasa wamejipanga na wadau ambao wameshiriki tukiwemo sisi wenyewe Vertex, tunaona kwamba ni uwekezaji salama kabisa. Kama kuna mzungumzaji angependa kuongezea, lakini kutoka kwangu moderator, naomba nikabidhi.
Asante sana Mr. Beatus. Tukiwa tunaendelea na mada yetu, kuna maswali hapo kwenye uwanja wa message. Ningependa kuambia kwamba watu wangu tutarejea haya wakati tunaendelea na mada yetu. Na pia ningependa kuwashukuru sana kwa kujiunga nasi, na mada iliyopo mezani ni fahamu kuhusu uwekezaji katika hati fungani, na aliyekuwa anazungumza, mzungumzaji aliyemaliza ni Mr. Beatus, anatokea Vertex International Securities, ni meneja utafiti. Kwa hiyo ni mbobevu na anajua kabisa ni kitu gani anaongelea kuhusiana na kuwekeza katika hati fungani. Pia ningependa tutembelee website ya Vertex ni www.vertex.co.tz. Nitaiweka kwenye uwanja wa message pia ili watu muweze kutembelea hii tovuti, na kuna namba ya simu 0743033223, nayo pia nitaiweka kwenye uwanja wa message ili tuweze kuwasiliana na hawa wataalamu wetu kupata kujua zaidi kuhusiana na uwekezaji. Na ningependa kukaribisha Mr. Lawrence, kwa mtu ambaye tayari ana kipato kizuri kwenye cha kumudu kukidhi mahitaji yake ya maisha ya siku siku kwa siku. Je, ana umuhimu gani yeye kuwekeza kwenye hati fungani au hisa? Karibu sana Mr.
Asante sana moderator. Asante sana moderator. Mimi niseme tu tena yule ambaye ana kipato ndo anatakiwa awe ya labda niwe labda na biashara au labda niwe na mashamba au nijenge nyumba. Hatukatai. Nachosema ni kwamba part of your income weka kwenye securities kama hizo hati fungani, shares, whatever. Nyingine weka kwenye real estate. Nyingine labda fanya kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa umediversify portfolio yako. Yani yake anasema kila nikiwa napata ili gawio huku nikiwa nalipata na nitakuwa na reinvest kwa ajili ya kuja baadaye kwenye maisha yangu ya kustaafu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba hata mtu akiwa na kipato ndo anatakiwa awekeze zaidi ili aweze kubuild up portfolio yake, aweze kubuild up na ni kipato chake zaidi. Sawa sana.
Asante sana Mr. Lawrence. Pia naona kuna wazungu, kuna watu kwenye jukwaa letu wamenyosha mikono. Kuna Athmani na kuna Lamek.
Hello? Hello?
Karibu, karibu, karibu.
Ya, Lamek hapana ongea.
Karibu Mr. Lamek.
Asante. Nashukuru kwa mada yenu nzuri. Nilikuwa naifuatilia hapa, ni mara ya kwanza kwa join, lakini kuna vitu vingi nimevipata. Wakati mnaendelea kuchangia, nilikuwa na wasiwasi kutokana na hiyo mamlaka ya maji ya Tanga kwamba nilikuwa najaribu kufikiria uwezo wao wa kifedha ambao kama investor anapoenda kuinvest tegemea yule huyo ambaye tunampa hela, tulitaka kujua strength zake, yani financial strength zake alizonazo ambazo zitamwezesha yeye kuwekeza katika kwenye ile hela ambayo tunampa kwenda kufanyia kitu anachoenda kufanyia, lakini ili pia aweze kutupa sisi vizuri. Lakini mmenitoa hofu kwamba ni mamlaka ya hiyo mamlaka ipo chini ya serikali, ambapo pia Wizara ya Fedha na baadhi ya wadau wengine ambao nadhani watahakikisha hiyo hela inalipwa. Mi wasiwasi wangu ulikuwa hapo asije akadefault, kwa sababu yeye hakusanyi kodi, kwamba anaweza labda akakusanya kodi au anakusanya yeye. Ukiangalia mapato tu ya maji kutoka kwa hao ambao anakuwa amewahudumia, obviously sio makubwa sana, inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwamba mapato yake hayamwezeshi yeye kuweza kufanya kulipa hizo riba kwa wawekezaji, lakini maybe kwa kuwa anapitia wizara hiyo, Wizara ya Maji na Wizara ya Fedha naye na ndio serikali yenyewe, wasiwasi wangu umepungua. Kwa hiyo mi ilikuwa ni hilo ya maoni yangu au dukuduku yangu ilikuwa ni hiyo.
Asante sana. Asante sana Mr. Lamek. Na asante sana kuungana na sisi. Sisi mada hizi zipo kila Jumamosi, kwa hiyo unaweza kuwa unajiunga nasi kujua zaidi kuhusiana na hisa na uwekezaji na hati fungani. Karibu sana.
Shukrani.
Mr. Athman, karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nianze kwa kuwapongeza Vertex kama broker ambao umejipambanua kwa ajili ya kulisogeza soko hili la mitaji hapa mbele kwa hapa Tanzania. Lakini pia niseme mimi leo nimeshiriki kama mwakilishi wa shirika la Posta Tanzania ambaye tayari yuko kwenye mbio za kuiapproach Vertex ili tuweze kutanuka nchi nzima katika mlengo wa kuwasaidia wananchi kununua hisa. Nije kwenye swali au maoni. Sehemu kubwa sana ya hisa au share watu kununua inakuwa ni wasiwasi wa kupoteza hii mitaji yao, lakini nilifikiri kwamba huenda labda kama mngezungumza kitu ambacho kinachohusiana na mambo ya insurance, element ya insurance kwenye uwekezaji kwenye soko la mitaji imekaa vipi? Kwa maana kwamba hisa zile au bonds mtu akishazinunua hakuna namna ambavyo inaweza ikafanyika insurance ili kuendelea kupunguza riski ya uwekezaji. Asante.
Asante sana Mr. Athman. Ningependa kumkaribisha Mr. Ahmed kumjibu Mr. Athman. Je, kwenye upande wa securities, kwenye uwekezaji wa hati fungani hizo umekaaje?
Sawa sawa. Asante, swali zuri sana na pia tunakushukuru kwa kutu approach kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na sisi kama Vertex ili kuweza kufikisha huduma zetu kwa wananchi wote. Kwa hiyo kuhusiana na swali uliouliza wewe, Beatus alielezea kitu kimoja kwamba hii hati fungani ya Tanga UWASA imewekewa utaratibu. Kwanza kuna vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza kuna wadhamini wa hii hati fungani.
ambayo mdhamini wa hii hatifungani ni benki ya NBC. Nafikiri kila mtu anaifahamu benki ya NBC, ni miongoni mwa benki kubwa Tanzania. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa sinking fund. Kwa hiyo sinking fund hii maana yake kwamba kuna asilimia ya mapato ya Tanga UWASA ambayo yanaenda kwa ajili ya kuwalipa wanunuaji wa bondi hii, yanaenda katika hiyo akaunti. Kwa hiyo ni kiwango cha riba, lakini pia ni hela nyingine kwa ajili ya kutunzwa kuja kurudisha hela zote ambazo zimetolewa na wawekezaji hapo hatifungani itakapofika mwisho katika mwaka wa 10. Kwa hiyo kuna vitu hivyo viwili. Kwa hiyo tayari kuna utaratibu mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba mapato ambayo yanapatikana na kwa ajili ya kulipa wanaonunua hatifungani hii yanaenda moja kwa moja huko. Kwa hiyo hata hizi hela zinazokusanywa kwanza kwa ajili ya hii hatifungani pia zitahakikishwa zinaenda kutumika katika lengo ambalo limekusudiwa, kwa sababu kuna usimamizi wa mdhamini ambaye pia kuna kamati, kuna technical committee itachaguliwa au technical advisor, mshauri wa mambo ya technical, kuangalia kwamba kila kinachosemwa ndo kinafanyika hicho na kila matumizi ya katika mradi yanayoenda ndo matumizi sawia. Kwa hiyo mdhamini huyu atasimamia vitu vyote hivyo. Kwanza matumizi ya fedha ambazo zinapatikana kutokana na uuzaji wa hii hatifungani, lakini la pili kuweka mapato yanayopatikana kutokana na utoaji wa huduma za maji wa Tanga UWASA kwenye ile sinking fund ambayo ndio itatumika kuwalipa wawekezaji. Kwa hiyo hii yote imewekwa ili kuweza kulinda wawekezaji ambao watawekeza katika hii hatifungani ya Tanga UWASA. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi wawekezaji wote kwamba tayari vitu vyote vilishafikiriwa tangia mwanzo na tayari vimewekewa tayari mfumo ili viweze kufanyika kwa ufanisi zaidi ili wawekezaji waweze kuwa salama. Asante sana.
Asante sana Mr. Ahmed. Nikiwa naendelea na wewe, ningependa kujua kwa nini Tanga UWASA inaitwa kijani na ni hati gani fungani nyingine inafanana na Tanga UWASA? Karibu Mr. Ahmed.
Asante sana. Kwanza, kwa nini hii hatifungani ya Tanga UWASA inaitwa kijani? Hii ni hatifungani ya kijani kwa sababu inaendana mipango. Huu mpango unakuja kuhakikisha upatikanaji wa maji salama ndani ya masaa 24 katika siku zote za wiki kwa wakazi wa Tanga na viunga vyake. Kwa hiyo utaona kwamba hii inaendana na lengo lile namba 6 la mpango wa maendeleo endelevu wa kimilenia ule ambao umewekwa na Umoja wa Mataifa. Lakini pia hii inaenda katika kulinda watu, kulinda vyanzo vya maji. Kwa hiyo inaenda kulinda mazingira pia. Lakini kingine, miongoni mwa vitu ambavyo vitatumika katika utoaji wa huduma za maji kutakuwa na matumizi ya tunaita renewable energy, kama energy ambayo inatokana na mfumo wa jua katika utoaji wa huduma wa maji itatumika pia. Kwa hiyo utaona hapo hiyo ni lengo namba 7 la ule mpango wa maendeleo wa kimilenia ambao ipo katika malengo 30 yale ya maendeleo endelevu. Lakini pia hii inalinda mazingira, ule mpango wa 13. Kwa hiyo ndio maana hii imekuwa inaitwa hatifungani ya kijani. Kwa hiyo hatifungani ya kijani imekuja hivi. Lakini pia kwa kuwa hatifungani ya kijani, zipo tayari hatifungani nyingine za kijani kama hatifungani ya CRDB ambayo imetangazwa ile, ambayo hatifungani ya kijani pia. Lakini upekee wa hii unakuja kwamba hii ni hatifungani ya kwanza kwamba ni ya moja kwa moja, kwa sababu mtoaji yeye anahusika na moja kwa moja na kulinda vyanzo vya mazingira na vyanzo vya maji, kwa sababu yeye anatoa huduma ya maji na pia anaangalia vyanzo vya maji tayari. Lakini pia anaenda kutoa huduma ya maji safi kwa wananchi. Kwa hiyo imekuwa ni ya moja kwa moja tofauti na hatifungani nyingine. Lakini pia ni hatifungani ya kwanza kutolewa na Mamlaka ya Maji Tanzania. Kwa hiyo utofauti wake umekuja hapo. Kwa hiyo ufanano upo kwa sababu kuna hatifungani nyingine, lakini imeenda kuwa mahususi zaidi. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Ningependa kukaribisha Mr. Beatus. Kwa nini kuna umuhimu kwenye fursa ya kuwekeza kwenye hati fungani ya Tanga UWASA? Umuhimu wake ni upi?
Asante sana moderator. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hili swali na wengi wamekuwa kama alivyotangulia kuzungumza msemaji wa shirika la Posta pale kupitia swali lake, watu wengi wana pamoja na kuwa na wasiwasi wa changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza watu wakapoteza uwekezaji wao, lakini umuhimu unatoka wapi? Kwanza, umuhimu wa jambo ni kuweza kuona wewe ambaye unataka kuwekeza una mpango wowote wa safari ya uwekezaji. Kwa hivyo mara nyingi hatuangalii sisi binafsi kama wawekezaji tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo kwa nini ni muhimu mwekezaji kuwekeza kwenye hati fungani ya Tanga UWASA? Kwanza kabisa ni moja ya chombo muhimu kabisa au bidhaa ya kifedha muhimu kabisa ambayo itachochea ukuaji wako binafsi wa kiuchumi. Bwana Lawrence ameongea vizuri kabisa. Hii ni moja ya hati fungani ambayo ina gawio zuri sana kuangalia kutokana na muda ambao imejiwekea mpaka kufikia itakapokuwa imeiva. Ni moja ya hati fungani yenye gawio zuri sana, asilimia 13.5 kila mwaka. Sio kila uwekezaji utakupa gawio la namna hiyo au faida ya namna hiyo. Maana yake hapa ni kwamba shilingi 13.5 kwa kila shilingi 100 utakayowekeza itarudi kwako kama faida, na itakuwa haibadiliki kwa kipindi chote cha miaka 10. Wale ambao tumefanya biashara za hapa na pale ndogo ndogo, ni mara chache sana unaweza ukawa na biashara ambayo inakuletea kipato kile, faida ile ile siku kwa siku mpaka miaka 10 iishe. Sio kitu ambacho ni rahisi. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe inaipa uzito hati fungani hii, na kwa hiyo inaipa umuhimu. Lakini Bwana Ahmed pia ameeleza vizuri sana. Hii hati fungani hii ni moja ya hati fungani ya kipekee sana, kwa sababu ni hati fungani ambayo moja kwa moja imejikita katika kwenda kulinda na kuendeleza vyanzo vya maji. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu sasa hivi tunaona, tumesikia yaliyotokea kule ambako wenzetu walidondokewa na walifunikwa na matope, lakini tunaona sehemu nyingine mbalimbali za nchi kumekuwa na mafuriko na kwingine wakati wa ukame basi ukame unakuwa mkubwa zaidi. Tunaona kwamba sasa hivi mabadiliko ya tabia ya nchi yameongeza sana joto. Wale wenzangu ambao wako mikoa hii ya ukanda wa pwani, unaona joto limeongezeka sana sana, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na vyote hivi vinaathiri vyanzo vya maji. Kwa hiyo kushiriki kuwekeza kwenye hati fungani hii maana yake ni kuikopesha mamlaka ya maji ya Tanga kuweza kuona ni namna gani wanaweza kwanza wakalinda vyanzo vya maji, pili wakaweza kuboresha miundombinu ya watu wote wa mkoa wa Tanga kuweza kupata maji. Lakini ni faida kwako wewe unayewekeza, utapata asilimia 13.5 kila mwaka. Kwa hivyo mimi niseme kama wewe ni mwekezaji ambao unataka kuanza safari yako na una sita, unatafuta namna, mimi binafsi nashauri njoo tutembelee, anza leo, wekeza kwenye hii hati fungani ya Tanga. Ni muhimu sana, siwezi kuelezea kwa maneno yakatoshea, lakini ni moja kati ya fursa kubwa sana kuwahi kutokea. Lakini naomba niwadokeze kitu muhimu. Hati fungani ambayo inatolewa na mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya manispaa ya mkoa wa Tanga ni hati fungani pekee ya kwanza Tanzania. Yaani tangu tumepata uhuru hakujawahi kupata tokea hati fungani kama hii tena. Lakini si tu Tanzania, ni hati fungani ya aina yake ya aina hii pekee kwenye ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, ukiondoa tu Afrika Kusini. Kwa hiyo utaona kwa namna gani hati fungani hii imekwenda kuandika historia, Lakini kufungua milango ya hatifungani za namna hii Tanzania, na hivyo inakufanya wewe mwekezaji kuwa na uwanja mpana sana wa kuchagua ni bidhaa gani za kifedha ambazo unaweza kuwekeza ili kuweza kuimarisha uwekezaji wako, kwa maana ya uwekezaji kwenye hati fungani na uwekezaji kwenye bidhaa nyingine za kifedha kama hisa na kadhalika. Kwa hiyo kwa uchache tu kwa hayo, ni muhimu sana kuwekeza kwenye hati fungani kwa mwekezaji yoyote yule. Na ninavyozungumza mpaka sasa hivi tunapata watu ambao wanatamani kutoka nje ya nchi kama Zambia, kama Malawi, wanaona kwamba hii ni fursa ambayo si ya kuacha ikupite. Kwa hiyo sisi Watanzania ambapo tumepata bahati ya kuwa na bidhaa ya namna hii ya kifedha kwenye nchi yetu, ni vizuri tukaitumia kwa faida yetu na kizazi cha kwetu kwa ujumla. Asante sana moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa pia kuwashukuru waliojiunga na sisi kwenye mada yetu ya leo na kuwakumbusha kwamba kama una swali lolote unaweza ukanyosha mkono kama ungependa kuongea au kama ungependa kuandika, tuna uwanja wa message hapo, unaweza ukatutumia ukatuuliza swali lako. Baada ya hapa hivi punde tunaenda kuanza kujibu maswali yote ambayo yapo kwenye uwanja wa message. Mr. Lawrence, kama mtu tayari ashawekeza kwenye hatifungani za serikali, za taasisi, mifuko ya pamoja, kuna haja gani yeye tena kuwekeza kwenye hatifungani ya Tanga UWASA?
Asante sana. Kama nilivyosema kule awali ni kwamba wakati unatengeneza kitu kinaitwa portfolio, labda nitumie neno portfolio, kwa Kiingereza ni portfolio, kwa Kiswahili tunasema kwingineko, yani sehemu nyingine mbadala, au unatengeneza kwa sababu wewe unaweza kukuta unataka kuwa unawekeza kwenye hisa, umewekeza kwenye hati fungani za serikali, lakini hujawahi kuwekeza kwenye hati fungani za kimanispaa. Ni vizuri uwekeze kwa sababu kila sehemu kuna riba tofauti na kuna umuhimu wake. Na hizi bondi za manispaa kama hii ya Tanga UWASA ni nzuri kwa sababu kwanza,
Mr. Lawrence, tafadhali. Hello? Mr. Lawrence? Mr.
yeah,
Lawrence, tafadhali zima video ili kidogo network ikae sawa.
sawa, nasema amesikia.
Karibu sana.
Kwa hiyo nasema kama hizi bondi za manispaa ni bondi nzuri kwa sababu kwanza unaangalia kujua kwamba inaenda kufanyiwa kitu kama maji ni very necessity kwa kila mtu, yani kila mtu ana
Mr. Lawrence, samahani ulipotea kidogo. Mr. Lawrence, ulipotea kidogo tafadhali. Karibu tena.
Sasa hivi nasikika
Hapo unasikika.
sawa? Nachosema kwa mfano kitu kama bondi za manispaa, let's say tuchukulie tu kwa mfano, tuchukulie let's say kulikuwa kuna bondi ya manispaa, lakini iwe kwamba TANROADS ameamua kujenga labda barabara, utaona mwitikio utakuwa tofauti compare na mtu kama tunaambiwa kuna project ambayo inahusiana na masuala ya maji, kwa sababu maji ni necessity na watu watanunua, kwa hiyo income itapatikana kirahisi. Lakini leo tuseme kuna bondi ya manispaa inahusiana na kwamba kuna njia inapita labda njia nne, labda toll road ambayo watu watakuwa wanalipia, itakuwa ni shortcut. Sio kama kila mtu atakuwa atapita hiyo barabara. Kwa hiyo lazima unaangalia bondi gani ya manispaa ambayo imekuja. Kwa hii hapa ni nzuri kwa sababu inaenda kumgusa mwananchi moja kwa moja, na watu watakuwa wanatumia na watu watakuwa wanalipa bili za maji, ndio itagenerate income na wewe utalipwa gawio lako na interest zako. Lakini cha pili ni kwamba wanasemaga usipende kuweka mayai pamoja kwenye same basket, si ndio? Kwa hiyo lazima Wewe lazima uwe umediversify portfolio yako. Umesema mimi nitakuwa na bondi za manispaa, nitakuwa na bondi za serikali namna hiyo. Lakini kingine, serikali kwenye bajeti iliyopita hizi tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI in general, walisema kwamba watakuwa na issue bondi za manispaa zitakuwa zinakuja nyingi sasa. Kwa hiyo tutegemee pengine bondi hapa Kinondoni municipal inaweza kaja na bondi yake, inaweza kaa Kigamboni, inaweza kawa Temeke, inaweza kaa mikoa mingine labda Moshi au Arusha. Kwa hiyo hizi bond zitakuwepo za namna hizo. Lakini nilikuwa nataka niongee kule mwanzoni, sijui kama tumeeleza kwamba bondi basically ni kama ni bondi ya serikali, ni kama government inakopa hela from the public, inakopa hela kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo kama inakopa hela kutoka kwa the public, sasa hivi manispaa imetafuta fedha, tuseme ni kama imekopa tu from the public na inakupa kiwango hicho ili ikafanya maendeleo fulani. Kwa hiyo hizi bond kwa nchi ambazo sisi nchi ambazo kama za kwetu, sawa, utaona zitakuwepo nyingi kwa sababu serikali inatafuta fedha na haiwezi kutegemea fedha tu from revenue ambayo ina kutoka kwenye kodi. Hapana, lazima ije na vyanzo vingine vingi kama hivyo ku issue bond za manispaa ili waweze kufanya miradi fulani. Asante sana.
Asante sana Mr. Lawrence. Ningependa kuwashukuru tena mliojiunga kwenye jukwaa letu. Na semina hii imeletwa na Vertex International Securities, na tungependa sasa kuhamia kwenye uwanja wa maswali ambapo Mr. Beatus, Bwana Moses aliuliza, je, uchumi wa nchi ukishuka unaweza kuaffect faida ya hati fungani? Na je, itamwezesha mtu kukosa kutoa hela baadaye? Karibu Mr. Beatus.
Nafikiri nashukuru sana kwa swali zuri la Moses. Uchumi wa nchi kushuka, kwanza tu tukizungumzia uchumi wa nchi kushuka, maana yake shughuli za kiuchumi ambazo wananchi wake wanazifanya zinakuwa zimepungua, kwa sababu uchumi wa nchi, serikali kutokana na mfumo huu wa mfumo mpya wa serikali kufanya kazi zake, serikali inakuwa haifanyi biashara. Biashara zimeachiwa taasisi mahususi, lakini na wananchi kwa ujumla wao. Kwa hiyo shughuli zinapokuwa za uchumi hazifanyiki vizuri, basi hapo ndio uchumi unashuka. Sasa uchumi unaposhuka, serikali kupitia wizara yake ya fedha, lakini pia kupitia Benki Kuu, kuna hatua wanazozichukua. Mojawapo wanaweza wakapunguza viwango vya riba ili mikopo iwe rahisi zaidi, na mikopo kuwa rahisi maana yake wananchi wanaweza wakaenda kukopa na wakawekeza sasa kwenye biashara ili kunyanyua tena shughuli za kiuchumi na hatimaye kutengemaza uchumi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine shughuli za uchumi zinapopungua ndio zinaathiri sekta ya fedha kwa kiwango fulani, kwa sababu sekta ya fedha inategemea sana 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 shughuli za kibiashara za wananchi wa taifa husika, si tu ndani ya ile taifa bali pia na nje ya taifa. Kama mnavyojua, ili kuweza kupata fedha za kigeni lazima tuweze kuwa tumeuza huduma au bidhaa nje ya nchi. Sasa kama shughuli za uchumi zimepungua, maana yake uzalishaji wa ndani umepungua, na maana yake hamwezi kupata fedha za kigeni na hivyo kuongeza kiwango cha mzunguko wa fedha kwenye taifa lenu. Kwa hivyo ndio shughuli za kiuchumi zinapokuwa zimepungua, maana yake ni kwamba masoko ya mitaji na yenyewe yanatakiwa yatapungua kwa namna fulani, na ndio maana Benki Kuu kama mwangalizi wa sekta ya fedha, mwangalizi mkuu, basi hapo anaweza akachukua hatua stahiki. Kama tunavyojua, mwezi Januari mwaka huu wametoka kutoka kwenye mfumo wa zamani wa kuangalia ujazo wa fedha kwenye mzunguko na badala yake wakaweka kiwango cha riba ambacho nafikiri mpaka sasa hivi ni 5.5%. Kwa Hicho kinaweka kipimo elekezi cha bei ya mikopo, riba za ambazo zitatolewa na mabenki, ili basi wananchi mmoja mmoja, wafanyabiashara waweze kuona ni namna gani wanaweza kukopa na kuwekeza kwenye shughuli zao muhimu. Na hili pia linakwenda moja kwa moja kwenye namna makampuni yanavyofanya shughuli zake. Kama unavyoona taasisi zile hasa ambazo zimesajiliwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, na zenyewe pia zinakwenda kukopa. Kwa hiyo zinapokosa kukopa kwa sababu ya bei ya mikopo kuwa juu au gharama za kukopa kuwa chini, basi hiyo moja kwa moja inatafsiriwa na namna ufanisi wao unavyokuwa. Na ufanisi wa taasisi yoyote iliyosajiliwa kwenye soko la hisa ikiwa mbaya, basi maana yake na watu ambao wanamiliki, wale wamiliki walionunua hisa watakuwa wanaona hapana, hii sio kampuni ambayo mimi nataka kuwa mmiliki wake, kwa sababu inaonekana ufanisi umepungua na inaweza ikaniletea hasara, kwa hiyo watauza. Kwa maana hiyo basi unaona kwa namna gani ukuaji au uchumi unapokuwa umetingishika unaweza ukaathiri moja kwa moja shughuli za kiuchumi za taasisi na pia hatari inavyokuwa inaonekana kwa jicho la wawekezaji, na linaweza likafanya soko, bei za taasisi mbalimbali sokoni zikapelekea kushuka au kupanda. Nafikiri nimejibu kikamilifu swali la ndugu yetu.
Asante sana Mr. Beatus. Tukiwa tunaendelea kujibu maswali kwenye uwanja wa message, ningependa pia kuwakaribisha sana wadau wetu. Kama una swali lolote, tafadhali naomba uulize, uandike kwenye uwanja wa message au unyoshe mkono uweze tukupe nafasi ya kuuliza kwa kuongea. Mr. Patrick aliuliza, naomba kupata maelezo ya utofauti na mlinganisho wa manufaa ya uwekezaji kwenye hati fungani na uwekezaji kwenye insurance schemes kama Educare. Mr. Ahmed, karibu.
Samahani ndugu moderator, unaweza ukarudia tena swali?
Ndio. Mr. Patrick aliuliza, naomba kupata maelezo ya utofauti na mlinganisho wa manufaa ya uwekezaji kwenye hati fungani na uwekezaji kwenye insurance schemes kama Educare.
Alright, sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tuseme kitu kimoja, hiyo insurance scheme ya Educare sina details zake, labda kama yeye anaweza akaelezea kwamba inatoa nini na nini, inaweza ikawa rahisi kuonyesha kwamba yenyewe ina faida gani au kulinganisha na hii hatifungani. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema kwa hiyo naacha dirisha wazi pia kwa muuliza swali ili atoe ufafanuzi zaidi ili kuwe na majadiliano. Lakini hatifungani kama hatifungani yenyewe unakuwa umekopesha. Ukikopesha unalipwa, malipo yako yanakuwa ni riba kwa kipindi cha muda fulani. Kwa hapa swala kubwa ni kuangalia, je, ukiwekeza katika hii hatifungani kiwango ambacho unapata wewe kwa mwaka ni na kile ambacho unapata katika hiyo platform ya Educare, je, vinalingana au kipi ni kikubwa? Kwa hiyo hichi cha hatifungani ya huku kikiwa ni kikubwa, kwa hiyo obvious itakuwa kwamba hatifungani yenyewe ni bora zaidi kuliko hiyo platform. Lakini kama cha platform unachopata ni kikubwa, maana yake platform itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu muuliza swali, kama unaweza ukaja na details itakuwa ni vizuri zaidi na itarahisisha zaidi kukujibu swali lako kuliko kutoa jibu ambalo ni moja na. Asante.
Asante Mr. Ahmed. Tukiendelea na maswali kwa msisitizo tu au kwa wale ambao walikuwa hawajaelewa vizuri, dada Rosa ameuliza baadaye wakati ameendelea na uchanganuzi atusaidie kujua mchakato wa kununua na inapatikana wapi. Nadhani hii alikuwa anaongelea kuhusu hati fungani ya Tanga Uwasa. Kwa hiyo ilikuwa ishaongelewa, lakini kwa manufaa ya dada Rose na wengine ambao hawakuweza kupata hichi kipengele, ningeomba Mr. Beatus tusaidie. Ameuliza kwamba mchakato wa kununua ukoje na inapatikana wapi na taratibu zingine zikoje.
Na nashukuru sana na naona kuna pia swali lingine limesema Je, leo tunaongelea tu kuhusu Tanga UWASA? Kwa hiyo kwa kujumlisha na swali la dada Rose, kwanza leo sio Tanga UWASA pekee. Kama umesikiliza vizuri, tumezungumzia hati fungani za Benki Kuu, tumezungumzia hati fungani za kijani za CRDB, tumezungumzia hati fungani za NMB. Kwa ujumla wake tulikuwa tumeanza tangu kipindi kilichopita kuzungumza umuhimu wa kuwekeza kwanza kwenye bidhaa za kifedha hasa hisa na hati fungani. Lakini jukwaa limejikita zaidi kwa kuuliza maswali mengi hata baada ya kipindi kilichopita kuhusu Tanga UWASA, kwa sababu iko sokoni sasa hivi, ni mpya. Taasisi mbalimbali zilizoshiriki zimetengeneza kampeni mbalimbali. Kwa hiyo kuna mwamko wa kutaka kuijua, ndio maana nadhani dada yangu anaona kidogo imechukua nafasi kubwa kwenye haya mazungumzo. Kwa hiyo asisite, lakini kama ana swali kwenye uwanda mwingine, kwenye bidhaa nyingine au huduma nyingine ambayo inahusu uwekezaji, anaweza tu akauliza na atajibiwa bila shaka. Sasa tukirudi kwenye namna ya kuipata kununua au kuwekeza kwenye hii hati fungani, kwanza kwa kujiunga tu na hii platform tayari unaweza kupata elimu ya msingi ya umuhimu na ushauri wa msingi kabisa wa kwa nini uwekeze kwenye hati fungani hii, kwa nini ni muhimu na kwa nini uwekeze na ni nini faida zake ambazo zinatokana na hati fungani hii, lakini na kuwekeza kwenye hati fungani hii. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Tumekuwa tukisema hapa, kwanza tafuta ushauri. Lakini jambo la pili, ili uweze kuwekeza sasa baada ya kupata ushauri mahususi, kuna fomu maalumu unaweza ukajaza. Kama unaweza ukaandika namba yako ya simu, kuna timu iko hapo, au ukapiga namba yetu 0743 033 223. Basi ukituma message huko au ukatupigia, basi kwanza utapata maelekezo ya moja kwa moja. Kuna fomu maalum ambayo utajaza, utaweka viambatanisho ambavyo vimeelekezwa pale, alafu utapata maelekezo ya namna ya kudeposit fedha akaunti maalum kabisa ambayo imesajiliwa na iko kwa ajili ya shughuli hiyo tu ya kupokea fedha za wawekezaji wa Tanga UWASA. Basi baada ya kulipa, kuna risiti maalum kabisa ambayo imetoka moja kwa moja kwa Mamlaka ya Maji Tanga ambayo utakuwa nayo. Baadaye utapewa taarifa za uwekezaji wako kwa kiasi gani na tarehe ngapi utaanza kupata gawio lako la msingi. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, hiyo ndio hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukawekeza kwenye hati fungani hii ya Tanga UWASA. Asante moderator, nafikiri nimemjibu dada yetu vizuri.
Asante sana Mr. Beatus. Tukiwa tunaendelea kupokea nondo kutoka kwa wataalamu wetu, ningependa sana kusisitiza kwa ambao tupo kwenye jukwaa hili, tafadhali Vertex wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiweza tafadhali tembelea, utapata kujua zaidi kuhusu namna ya wanafanya kazi na pia kupata ushauri zaidi ya jinsi ya kuwekeza. Pia kwenye uwanja wa message tumeweka website yao iko hapo www.vertex.co.tz na namba ya simu ambayo inapatikana WhatsApp muda wowote. Kwa hiyo ina maana hata baada ya kikao, baada ya mada hii au semina hii, unaweza ukauliza swali lolote kwa wahusika na utajibiwa. Tukiendelea, ningependa kusoma swali la Bwana Frank, anauliza je, nikiweza pia ninaweza kuongeza investment, nikiweza kuwekeza pia naweza kuongeza investment. Hii ni kwa Bwana Ahmed, karibu. Je, akishawekeza kwenye hati fungani baada ya muda anaweza kuja kuwekeza tena?
Sawa sawa, swali zuri. Ukishawekeza unayo nafasi ndio ya kuendelea kuwekeza pia, kwa sababu vizuri zaidi sisi tunavyodili na wateja wetu tunawasikiliza kile kitu ambacho wanachokitaka, wana plani gani katika kuwekeza au, kwa sababu kila mtu anakuwa na malengo yake tofauti. Kwa hiyo kulingana na malengo yako wewe tutakushauri kwamba kama wewe unasema mimi nafikiria labda kila baada ya miezi fulani niwekeze, sawa, tutakushauri vizuri tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, na mwekezaji awe na amani, ni kitu ambacho kinafanyika. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Pia Bwana Frank ameuliza, anapenda kujua ikipita tarehe 4 mwezi wa 4 hajawekeza, baada ya hapo inakuwaje? Je, anaweza kuwekeza au ndo basi?
Sawa sawa, swali zuri. Sasa wiki iliyopita tulizungumza hizi hati fungani zinaweza zikanunuliwa sehemu mbili. Kwanza, soko la kwanza la awali ambao kwa kesi hii ya hati fungani ya Tanga Uwasa ndo kipindi chake cha soko la awali. Kwa hiyo hata kama kipindi hichi kimepita, usio na wasiwasi, kwa sababu utakuwa na kipindi kingine au soko la upili ambapo utaweza kununua pia, kwa sababu kuna wawekezaji ambao wananunua sasa hivi kwa malengo waje kuuza likishafika kwenye soko la upili. Kwa hiyo hata hapo pia kutakuwa na nafasi ya kununua, lakini inakuwa ni vizuri zaidi ukinunua katika soko la awali, kwa sababu hakuna uhakika katika soko la upili kama utaweza kupata kwa bei hiyo hiyo, au pia kama utaweza kupata kiwango ambacho unakihitaji. Kwa hiyo tungesisitiza kabisa kama ipo ndani ya uwezo wako ununue katika kipindi hichi, usisubirie, kwa sababu ukisubiri baadaye utakuwa upo katika, tunasema katika mesi ya watu ambao walishawekeza ili waamue kama wanakuuzia wewe. Asante sana.
Asante sana Mr. Ahmed. Naona Mr. Wilbrod umenyosha mkono. Karibu. Upo kwenye mute Mr. Wilbrod, unaweza ukazima video ili upate sauti kwa uzuri zaidi.
Ah, okay. Nilikuwa napenda kuuliza maswali mawili. Kuna utofauti gani kati ya hati fungani na UTT? Na ipi ambayo ina faida kubwa kuliko nyenzake, ambayo kama mlivyosema kwamba inatakiwa upate ushauri ambao utakusaidia kuweza kuinvest. Ni kusudi nione sehemu gani naweza nikainvest. Asante.
Asante sana. Bwana Lawrence, karibu.
Samahani kidogo, samahani, naomba kidogo hilo swali arudie tena, no, please.
Ameuliza kuna tofauti gani kati ya hati fungani na UTT?
UTT nataka kujua. Okay, haya. Sawa, sasa labda ni tuseme kidogo. UTT inaitwa Collective Investment Scheme. Sawa, ni uwekezaji wa pamoja, kwamba ni kama yani UTT yeye pale alichokifanya ni pool, anakusanya fedha za watu, alafu yeye UTT anaenda kuwekeza kwa sehemu zingine, labda anaenda kwenye hati fungani, anaweza kaenda kuwekeza kwenye shares. Ndio maana katika UTT unaambiwa labda huu ni mfuko wa bond fund, huu ni mfuko labda wa masuala ya watoto fund, huu ni mfuko wa nani liquid fund. Yani kuna mifuko mingi, na ile mifuko unakuta zile fedha zinaenda kuwekeza kwenye different areas. Sawa, lakini ndio maana una UTT unaweza kununua vipande hata vya shilingi 10,000, shilingi 20,000 kinamna hiyo. Lakini hati fungani ni investment unayofanya tofauti, lakini yako wewe huku unawekeza peke yako, kwa sababu kule UTT ni kama anakusanya pesa zenu alafu anaenda kuwekeza on your behalf, lakini wewe pia anakupa gawio lako kwa depending na vile vipande vitavyokuwa vime trade. Kwa hiyo UTT ni sana sana ni ana product ya mambo ya fund management, ana manage funds on nani. Kwa hiyo wewe watu wanavyompa fedha, kila mmoja anakwambia labda wewe nitakupa 10% mpaka 12. Una maana ina range UTT, unaambiwa labda asilimia yake between 10 mpaka 12, lakini siku nyingine inaweza kawa vipande vilitrade ikawa 11%, sawa. Lakini kwenye hati fungani ni kitu ambayo tayari kipo fixed, kwa hiyo it's a fixed income unayopata ambayo fixed rate imeshawekwa, hamna mambo ya kupanda na kushuka depending on performance, kwamba eti hii bond haijafanya vizuri sana, kwa hiyo sasa mwaka huu wewe utabidi nani riba yako ishuke au ile gawio lako lishuke. Hapana, namna hiyo. Asante.
Okay. Asante sana Mr. Lawrence. Natumaini Wilbrod umeridhika.
Nimeridhika.
Okay, sawa. Tukiendelea na maswali, dada Edith aliuliza hiyo 15% ni kwa mwaka au ni kwa mwezi?
Na kama ana account NBC, yani ni stakeholder, ni taratibu gani anatumia ili kujiunga na hati fungani hizo au hizo bonds? Karibu Mr. Beatus.
Asante sana. Kwa wale wenye akaunti NBC, hatifungani hii unaweza ukaipata kwa takribani taasisi kadhaa ikiwemo NBC wenyewe. Kwa hiyo kama una akaunti pale, maana yake kuna fomu maalum kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukaipata ukija Vertex, na ukishaijaza, sisi tunachokifanya baada ya kujaza ile fomu, wewe tutakupa akaunti maalum ambayo utaweka. Mwisho wa siku akaunti inayopelekewa hiyo fedha ni akaunti moja tu, na hiyo ni akaunti ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kukusanya fedha hizo. Kwa hiyo ukiilipia kutoka kwenye benki ya NBC, ukiilipia kutoka kwenye benki ya CRDB, ukiilipia kutoka kwenye benki ya NMB, yote mwisho wa siku itapelekwa kwenye akaunti hiyo hiyo moja. Lakini cha msingi ni kujaza kwanza fomu na uweze kusema ni kwa kiasi gani unataka kuwekeza, basi utapewa hiyo namba ya akaunti ambayo utaweka fedha zako, alafu zote zitapelekwa kwenye akaunti ambayo imechaguliwa kwa ajili ya ukusanyaji wa uwekezaji huo. Samahani ndugu moderator, swali la awali lilikuwa linasema,
Alikuwa anauliza 13% ni kwa mwaka au ni kwa mwezi?
aha, sawa, 13.5% ni kwa mwezi, ni kwa mwaka, samahani sana, ni kwa mwaka. Kwa maana ya kwamba katika kila shilingi 100 utakayoweka kwa mwaka mzima, ukipita miezi 12 utapata asilimia shilingi 13 na senti 50. Kwa hivyo basi, kwa uwekezaji wako wewe, lakini ukishawekeza kuanzia mwezi wa 4 utahesabu miezi 6, alafu utapata nusu ya 13.5%. Maana yake utapata 6.75% kwa miezi 6, alafu miezi 6 mingine kumaliza miezi 12 utapata tena 6.75%. Kwa hiyo jumla yake inakuwa 13.5% kwa mwaka mzima, na itaendelea hivyo hivyo kwa miaka yote 10 ambayo hatifungani hii inakuwa iko hai. Kwa hiyo maana yake riba yako kwenye akaunti itaingia mara 20 kama utashikilia hatifungani yako kwa miaka yote 10. Kwa hiyo utaanza miezi 6 ya kwanza utalipwa 6.75% miezi 6 mpaka miezi 6 ambayo itakuwa imetimiza miaka 10. Kwa hiyo 13.5% ni kwa mwaka, sio kwa mwezi. Asante sana.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa sana kuwakumbushia tena Vertex wanapatikana, Vertex International Securities wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii na wanaenda kwa jina la Vertex Securities TZ. Ukiingia Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn utawapata. Tafadhali tu follow ili uweze kupata madini haya kwa wataalamu wetu ana kwa ana. Ukiwa na swali lolote unaweza ukawauliza, na pia kuna namba ya WhatsApp ipo hapa kwenye jukwaa la message, unaweza ukainakili ukaisave kwa ajili ya kuuliza maswali baada ya semina hii. Tukiwa tunaendelea na maswali, Bwana Agustino ameuliza, nimekuwa nikisikia kuhusu hati fungani za Benki Kuu, ningeomba maelezo kuhusu hilo pia. Karibu Mr. Lawrence.
Sawa, asante sana. Labda nitajaribu kusummarize kwa maana zina maelezo yake ni mengi pia. Mara nyingi hati fungani zinatolewa huku kwetu na Benki Kuu au na serikali kwa ujumla, ili serikali iweze ku raise fund au kutafuta fedha kwa ajili ya kumeet labda any government expenditure, labda matumizi yake kama serikali. Kwa unakuta serikali ina matumizi na miradi ya kujenga, ina different kwenye bajeti yake. Kwa hiyo
Mr. Lawrence, kidogo naona network ina
Labda network
Mr. Beatus. Mr. Beatus, karibu wakati Mr. Lawrence anaweka vitu vizuri.
Asante. Sawa sawa.
nasikika hapa vizuri?
Hapo unasikika?
Sawa, hapa nasikika eh?
Ndio, karibu. Naona bado kuna changamoto ya network. Mr. Beatus, karibu wakati Mr. Lawrence anajiweka vizuri.
Sawa.
Amekuwa akisikiza. Agustina alikuwa anauliza kuhusu hati fungani za Benki Kuu.
Sawa, hati fungani za Benki Kuu kwanza kabisa ziko kuanzia miaka 5, 7, 10, 15, 20 na 25, na ni katika miaka yote hiyo zina riba asilimia tofauti tofauti. Kwa sababu kama Mr. Lawrence alisema mwanzoni, kama hii ya Tanga UWASA ni asilimia 13.5, lakini ya Benki Kuu ina takriban asilimia 11 na kidogo hivi. Kwa utaona ziko tofauti tofauti na riba yake pia ni tofauti tofauti. Na kila mwaka Benki Kuu inatoa ratiba ya jinsi ambavyo minada ya hizi hati fungani itaendeshwa, na kwa sababu ya muda tu huwa tunakuwa na lisali moja na maswali leo yamekuwa mengi na muda pengine umetutupa mkono, lakini kwa kifupi tu ni kwamba kila Jumatano unakuwa na mnada wa hati fungani, zile za chini ya mwaka mmoja na zile za zaidi ya mwaka mmoja ambazo ndio hizi za miaka 5, 10, 15, 20 na 25. Kwa hivyo basi kalenda ile inafuatishwa kila mwaka Benki Kuu inaitoa, na ukija pale Vertex International Securities pale mtaa wa Ohio na kwenye jengo la ubalozi wa Zambia mjini kabisa katikati, kwa wale ambao wako Dar es Salaam, basi tunaweza tukakupatia kalenda, fomu za kujaza kama unataka kushiriki kwenye minada, lakini kama tulivyosema mwanzoni, unaweza pia ukazinunua kwenye soko la upili. Kwa hiyo kama una kiasi cha fedha ambacho unaona unataka kuwekeza kwenye hati fungani za serikali, basi sisi tunaweza tukakuelekeza ukajaza fomu ya ununuzi na hatimaye tukatafuta mteja ambaye anaweza akakuuzia hati fungani ya chaguo lako. Kwa kifupi hati fungani hizi kwanza zinatolewa kwenye soko la msingi kupitia minada ya Benki Kuu, alafu baada ya hapo zinasajiliwa kwenye soko la upili la soko la hisa la Dar es Salaam, na huko basi wale walionunua kwenye soko la msingi wanaweza wakawauzia wawekezaji wapya au wakauziana wale wenyewe kutokana na mahitaji. Kwa hiyo ndugu moderator, kwa kifupi ni hilo. Asante.
Asante Mr. Beatus. Kwa sababu tuko nje ya muda, ningewaomba waliouliza maswali kwenye sehemu ya message, maswali yenu tumeyanakili na tutawajibu kwa kutumia message moja moja, tutaweza kuwajibu maana tuna contact zenu. Ningependa kukaribisha Bwana Beatus uweze ukatupa maoni ya mwisho wakati tunafunga hii semina yetu ya leo. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa nimehemewa leo wawekezaji, nipende kuwabatiza jina hilo wawekezaji mliojiunga kwenye jukwaa letu. Kwanza mmeuliza maswali mazuri sana na ya maana na ya msingi sana. Niwaahidi binafsi nitakwenda kupitia moja baada ya lingine na timu yangu, na tumenakili email zenu kwa wale mliojisajili kwenye platform, wale ambao mmetutumia namba za simu. Kama hujaweka namba ya simu, tafadhali weka kwenye jukwaa ili tuweze kuwaunga kwenye group letu la WhatsApp ambalo litakuwa pia lina maswali mbalimbali kule na mada mbalimbali zinaongelewa. Tutajibu kule na tutawajibu pia kwenye emails Na msisite pia kutupigia simu kama utaona hatujajibu vizuri. Simu yetu iko hapo, lakini unaweza ukatuandikia pia email, unaweza ukauliza pia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii, X ambayo ilikuwa inaitwa Twitter, LinkedIn, Instagram, Facebook, kote huko tunapatikana. Kwa hiyo niwaombe tu mtuwie radhi leo, tuishie hapa kipindi chetu, lakini kutoka chini ya moyo wangu kabisa nawashukuru sana sana sana, na niwaombe tuendelee kushiriki ili safari yenu ya uwekezaji iwe ya mafanikio. Na Vertex International Securities tuko hapa kwa ajili yenu. Kama tulivyosema, kwa miaka 25 tumekuwa tukishirikiana na Watanzania ndani na nje ya nchi, kwani wote wanaruhusiwa kuwekeza. Na hivyo basi niwaombe na niwatie moyo, mko kwenye mikono salama, tutashirikiana na nyinyi na nyinyi mtusaidie ili tuweze kutoa huduma bora. Nashukuru sana moderator, kazi yako imekuwa nzuri. Big up, nashukuru sana na wote niwatakieni weekend njema. Asanteni, asanteni sana.
Asante sana Mr. Beatus. Link ya WhatsApp ipo hapo kwenye uwanja wa message. Kwa hiyo kama wawekezaji tulivyoambiwa, tafadhali tubonyeze link tuweze tukajiunga. Mada hii au semina hii imeletwa na Vertex International Securities ambao wanapatikana Instagram, Facebook, Twitter na wanaenda kwa Vertex Securities TZ. Na pia namba ya simu ya WhatsApp ipo hapo kwenye uwanja wa message. Naomba mnakili ili muweze kuuliza maswali baada ya hapa. Vikao, mada hizi au semina hizi zipo kila Jumamosi na mada zitakuwa tofauti kila Jumamosi. Kwa hiyo tunawahimiza muendelee kushirikiana na sisi na tutakuwa pamoja katika kujifunza namna gani ya kuwekeza kwenye hisa na hati fungani hizi. Ningependa kumkaribisha Bwana Ahmed na atafuatiwa na Bwana Lawrence kusema neno la mwisho kutuhitimishia hii semina yetu ya leo. Karibu Mr. Ahmed.
Sawa, mimi sina mengi sana ya kusema kwa sababu nafikiri Beatus amemaliza vyote. Kikubwa zaidi ni kuwashukuru wasikilizaji wote, asanteni sana kwa kuwa nasi katika kipindi hichi ambacho tumekaa kwa leo na kuongea. Najua kwamba mambo ni mengi ukizingatia kwamba leo ni weekend, kwa hiyo tuna appreciate kwamba nyinyi mmeacha mambo mengine na mkawa na sisi. Kwa hiyo tuonane wiki ijayo, kwa sababu hii semina ni za kila wiki, zina mwendelezo wa kila wiki na kila wiki kunakuwa na mada nzuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na niwatakie jioni njema na weekend njema. Asanteni sana.
Asante Mr. Ahmed. Karibu Mr. Lawrence.
Asante sana. Mimi niseme tu niwashukuru sana Vertex kwa kuweza kuorganize kitu kama hichi, lakini pia niwashauri wawekezaji ambao tuko huku ndani, naombeni sana sana sana
Asante sana Mr. Lawrence. Naona kuna changamoto ya kimtandao, lakini tunashukuru sana kwa uwepo wako hapa na tumejifunza mengi na natumaini kwamba utakuwa na sisi katika mitandao.
kwenye soko.
Halo? Mr.
Sawa sawa, nashukuru.
Lawrence, unatusikia?
Nakusikia kabisa. Nashukuru sana.
Asante sana Mr. Lawrence. Semina hii pia imeendeshwa na Mainstream Media ambao ni wasimamizi wa Vertex International Securities kwenye upande wa masuala yao ya kimasoko. Tuko Kitega Uchumi, ghorofa ya kwanza. Nashukuru sana kwa muda wenu na natumaini wote tumejifunza kitu. Tukutane tena Jumamosi ijayo. Asanteni sana. Nawatakia weekend njema.
Nashukuru.